Na kilo takriban 9, likafuata lenye kilo 5, na hili la mara ya tatu lina kilo 6, na hii kulifanya sasa hili lililopatikana leo kuwa ni jiwe la pili kwa ukubwa ambao lina kilo 6.33.
4.5, sio kazi ndogo. Vijana wetu vikosi vyote 20 vilikuwepo hapa kwa ajili ya shughuli hii maalum. Na humo ndani ipo migodi mingi, sio mgodi huu tu, na zaidi ya migodi 170 humo ndani iko katika viwango tofauti tofauti vya wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati, na uzalishaji unaendelea katika hatua tofauti tofauti.
Ikikumbuka kuwa serikali ya Tanzania iliamua kufanya mabadiliko makubwa ya uwekezaji katika sekta ya madini, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliamua ujengo wa ukuta katika eneo la Mererani ambako Tanzanite inapatikana pekee hapa duniani.
Kwa hiyo huyu ni mmoja tu katika wengi. Na Mheshimiwa Waziri, hawa wenzetu wa Kimasai wanataniana sana, sababu zipo koo kubwa.
Na ukuta umeleta tija kubwa na mabadiliko makubwa ambayo yametokea ya kimapato, na kunatajwa idadi ya fedha ambazo zimepatikana kwamba kabla ya ukuta huu serikali ilikuwa ikikusanya tu shilingi milioni 238 kwa mwaka, lakini baada ya ukuta kujengwa mwaka 2018 serikali imekusanya bilioni 1.4, na mwaka 2019 baada ya kujengwa ukuta huu serikali imepata mapato ya bilioni 1.99, sawa kabisa na bilioni 2.
Ukoo huu ni ukoo wa Laizer, lakini ndugu zetu akina Mole tangu siku ile ilipotoka jiwe la kwanza na la pili wako kwenye milima huko, wanasema lazima wavunje rekodi ya Laizer. Kwa hiyo wapo kina Mole wako busy, na hata waliohudhuria hapa wengi ni Laizer. Laizer Mole ni ukuta wakuta hapa, wako machimboni huko wanatafuta jiwe kubwa la kuvunja rekodi ya Laizer. Lakini wapo wengine kina Kibuyo. Sasa kina Kibuyo na wenyewe wamehamia Lemshuku, yale machimbo Lemshuku yale yanatoa green garnet, na wenyewe wanasema Tanzanite nini bwana, sisi tunataka tuvunje rekodi ya jiwe la green garnet.
Unaweza kuona thamani halisi na tafsiri yenyewe ya serikali ya kwamba sasa ukuta huu umebeba maana kubwa sana.
Umasai huko kumetibuka, kila mtu yuko busy kwenye migodi huko, lakini tunawahakikishia kwamba kila mahali wanapochimba si mangine kwingine, basi tumesikia hapa usalama upo wa kutosha.
Lakini kubwa lingine ni kuifanya Tanzania ibebe hatima yake kwamba ndiko sehemu ambapo Tanzanite inapatikana, na serikali imeamua kwamba madini yote haya itawa yenyewe, na hapo baadaye wataeleza utaratibu mwingine, lakini mteja wa kwanza ni serikali mwenyewe kama alivyozungumza Waziri Doto Biteko, waziri mwenye dhamana na sekta hii ya madini.
Wakati wote serikali iko tayari kama mteja wa kwanza kabisa kuyanunua kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Utiaji saini unaendelea. DJ
Mabadiliko haya ni makubwa kutokea tangu mapinduzi ya uwekezaji katika sekta ya madini yafanyike nchini Tanzania mwanzoni mwa miaka ya 90. Safari ya kuwekezaji katika sekta madini ilikuwa na changamoto kubwa mno, lakini serikali ya awamu ya tano iliweka namna kwamba sasa madini haya na uwekezaji huu uwanufaishe wa Tanzania wenyewe, kwamba wawe wanufaika wa kwanza. Lakini mtazamaji, utakumbuka serikali ya awamu ya tano iliamua kugusa mikataba ambayo hapo awali ilitajwa kwamba haijagusika. Jitihada na ujasiri mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na mikataba ikajadiliwa upya, na hii ikaifanya sasa Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi pekee duniani ambazo zinanufaika sana na sekta ya madini.
lile jiwe sasa lisogezwe hapa ili wakati inaendelea wananchi pia waweze kuona, Mheshimiwa Waziri aone kilo 6.33 nzuri kabisa kwa utimamu, waliobeba wamebeba makini kabisa.
Na basi punde tu jiwe lenyewe litasogezwa hapo, kama unavyoona mtazamaji, ni kusainiana hati za manunuzi ya madini, na hivi punde tu jiwe lenye ukubwa wa kilo 6.33 litawasili likiwa limebebwa na vyombo vya ulinzi na usalama, litawasili hapa kwenye uwanja huu kama unavyoona, ikiwa ni tayari kwa mauziano.
Mheshimiwa Waziri hapa ili linabeba kwenye makasha maalum na linasindikizwa na wajumbe wote,
Hii ndio Tanzania inayojitafsiri, na hii ndio Tanzania ambayo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikiitafsiri kwamba iwe ni Tanzania ambayo mchimbaji mdogo anaweza kunufaika, na kama Saniniu Laizer ambapo hivi sasa amenufaika.
wajumbe wote wa kamati ya usalama ambao hushughulika na ulinzi wetu wanalisogeza. Naomba msogeze pale ya mheshimiwa. Sasa mikataba itakabidhiwa, naomba
Na hilo ndio jiwe, sanduku lililobeba jiwe la Tanzanite lenye ukubwa wa kilo 6.33.
lisogeze pale kwa mheshimiwa waziri, ile hundi iwekwe pale. Naam, alafu sasa hiyo hati ya mauziano ikabidhiwe, jiwe litainuliwa juu, litaonyeshwa. Naomba waandishi wa habari tupeane nafasi kwa ajili ya wahusika waweze kuona jambo hilo. La Tanzania na dunia nzima wanatakiwa kuona, wanatakiwa kuliona hilo jiwe. Kwa hiyo gavana wetu asogee pale na yeye Saniniu atakabidhi sasa rasmi, ainue juu. Kabisa. Makofi jamani, kilo 6.33 ziko namna hiyo. Anakabidhi moja, apige nalo picha hapo. Manake uwezo ukauza mali alafu ukabakia nayo tena, anataka auze kwa kicheko kabisa, magomo kile, unajua hapo. Safi sana, safi sana. Sasa naweza kabidhi kwamba nimeliuza rasmi, nisije tena nikakutwa na jiwe. Mimi nataka pesa, naomba ile mfano wa hundi mlipaji wa serikali. Mheshimiwa Waziri yupo, gavana yupo, kwa hiyo akabidhi ile hundi ionekane. Mheshimiwa Waziri anainua jiwe, anamkabidhi gavana. Hizi ni mali adhimu sana za serikali, zinatunzwa kwenye hifadhi maalum. Naam.
Kwa furaha kabisa gavana wetu ndiye analipokea kwa ajili ya kwenda kulihifadhi. Sasa naomba, yes, litahifadhiwa, alafu Wizara ya Fedha itakabidhi rasmi kwa gavana kwa ajili ya kuhifadhi. Tuende taratibu. Jiwe litapigwa picha, lakini sasa naomba tupige picha ile mfano wa hundi ambayo ina thamani na kiasi halisi kilichoko pale kwenye mfano wa hundi, bilioni 4 milioni 846 laki 537 elfu 271 na senti 12. Makofi mengi mengi. Asante. Inua sasa Laizer. Naomba sasa tuache nafasi kwa ajili ya wakuu wa vyombo. Tuache nafasi hapo, vyombo vyetu vya ulinzi salama wa wenyewe watapiga picha na hilo jiwe. Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, vijana wake wanafanya kazi hapa usiku na mchana. IGP wapo vijana wake hapa usiku na mchana. Ni kazi nzuri. Bila ulinzi haya mawe yangetoroshwa haya. Naam, wanapiga picha na Mheshimiwa Waziri. Unaweza ukaona nyuso za furaha hapa zinaashiria kwamba hii mali ndiyo ambayo tulikuwa tunataka kuilinda. Naam. Ndio. Safi sana. Makofi, makofi mengi mengi kwa viongozi wetu. Tumsikilize IGP hapa, kuna neno nataka kulisema.
Niseme jambo moja hapa, CDF amezungumza. Kuna wale ndugu zetu wachache ambao hawajabadilika bado, wanafikiri wana nafasi